Yanga. Mimi kama wana Simba siwezi kuamini kwamba atachukua ligi mara 20 mfululizo. Hicho kitu hamna. Engineer ananunua game. Sasa vipi? Unaona kama game ya Namungo ananunua. Ushanifahamu bwana. Game kibao za Singida ananunua. Game kibao, yani yule mwisho wake upo. Kama alishaanza kwa nini akose mwisho? Mwisho upo. Na hizi furaha zina wakati. Engineer punguza hizi tabia za kununua game. Hicho tu. Yani hizi goli 5 kwa kweli hakununua, lakini mimi naamini kama tulizidiwa kwa mchezo. Ule mchezo tulizidiwa tu, ni mbinu. NBC Premier League.
Si tarehe 20 tunaenda kufanya mazoezi.
Unaenda kufanya mazoezi na nani? Aache dharau bro, hizi dharau.
Mmetoka kwenye mataifa, mmekuja kwenye ligi yetu ya ndani, kama vile bado Simba haijakaa vizuri. Wewe kama mwana Simba unasemaje?
Ya tumepoteza kwenye klabu bingwa, tumesema inshallah, tumekuja kwenye FA tumepoteza pia, tumesema inshallah. Kwa kweli timu yetu ni mbovu, tumekubali sisi kama mashabiki timu yetu ni mbovu, lakini kwa kadri michezo inavyokuja tazidi kupambana na kujiweka sawa, kwa sababu hii ni football, makosa yapo, kufungwa kupo, kushindwa kupo, sare ipo. Kwa hiyo game ya tarehe 20 sisi tumejipanga kama Simba, tunacheza na mtani, lolote linaweza likatokea. Tukifungwa sawa ni mchezo, tukishinda ni mchezo pia vile vile. Tukisala pamoja ni moja wapo ya mchezo. Kwa hiyo tumejipanga game ya tarehe 20 kucheza na mtani. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba hawawezi kwenda uwanjani kwa sababu Yanga wako vizuri, Simba kama vile bado mnakuwa na uoga. Wewe kama mwana Simba utakwenda uwanjani?
Mimi nitaenda uwanjani, wasioenda uwanjani ni mashabiki maandazi. Mimi ni Simba bro. Simba ifanye vibaya, ifanye vizuri, mimi nitaishabikia popote hadi nakufa. Maisha yote nitaishabikia Simba. Kwa kipindi tunachokipitia Simba ni kipindi kigumu, lakini mashabiki ambao tuna imani na Simba yetu, hata iwe mbovu vipi, sisi tutaenda uwanjani na tutashangilia Simba yetu na tutakaa sawa tu, kwa sababu hii ni football. Vitu kama hivyo vipo kwenye mpira. Hata ukienda huko mbele utakuta timu inakuwa ina lose msimu huu, msimu ujao inakaa sawa. Kwa hiyo kipindi tunachopitia Simba kipindi kigumu, tunasema inshallah tutavuka, mazuri yanakuja. Tarehe 20 pia labda tutafanya mambo mazuri, tukarudi kwenye mfumo. Yeah.
Na kwa namna mwenendo unavyoona wa ligi yetu, kuna uhakika kweli wa kubeba ubingwa?
Kubeba ubingwa kuna 60% za kubeba ubingwa. Kwa sababu juzi tumesale na EF, mpinzani wetu amekuja kushinda 3. Kuna point anatuzidi hapo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tukikutana naye tukishinda, possibility ya kubeba ubingwa itakuwepo pia. Kwa hiyo ngoja tuombe Mungu. Lolote linaweza likatokea. Bro, kwa tabia za Engineer Hersi hizo akizungumza watu wanaweza kumsupport, mashabiki wa Yanga wanaweza kumsupport, lakini mimi kama mshabiki wa Simba siwezi kumsupport kwa sababu tabia zake tunazijua za kununua game na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akiongea mimi naamini kama na wafariji wana Simba, lakini hawezi kuchukua ligi mara 20 mfululizo wakati Simba Sports tupo na tuna mikakati mikubwa huko mbeleni. Kwa hiyo hizo imani awape hao wana Yanga. Mimi kama wana Simba siwezi kuamini kwamba atachukua ligi mara 20 mfululizo. Hicho kitu hamna. Hizo ni imani, hizo ni imani. Hizi goli 5 kwa kweli hakununua, lakini mimi naamini kama tulizidiwa kwa mchezo. Ule mchezo tulizidiwa tu, ni mbinu. Wapinzani wametuzidi, wamepata nafasi wamezitumia, wametufunga goli 5. Sisi tumekuwa nafasi hatujazipata, hatujazitumia, na ambazo zilizipatikana ndo kama hivyo. Game ilitukataa ile, game haikuwa upande wetu.
Kwa maana engineer umesema kwamba ananunua, kuna baadhi ya timu ambazo anazinunua, ni zipi hizo?
Engineer ananunua game. Sasa vipi? Unaona kama game ya Namungo ananunua. Ushanifahamu bwana. Game kibao za Singida ananunua. Game kibao, yani yule mwisho wake upo. Kama alishaanza kwa nini akose mwisho? Mwisho upo. Na hizi furaha zina wakati. Kipindi anachokipitia Yanga ni kizuri pia, wana furaha na timu yao wanashinda na nini. Na Simba tunapitia kipindi kigumu sana. Mshabiki sasa kuwa na imani wa Simba yeyote anaweza kuiacha Simba yake kidondoka, lakini sisi wenye imani tunakubali mazuri na mabaya yote ni ya kwetu, kwa sababu ile ni Simba yetu. Engineer punguza hizi tabia za kununua game. Hicho tu.
Si kweli.
Kwa nini sasa?
Timu yao ni mbovu, ni mbovu. Na tarehe 5 na tarehe 20 lazima tuwakande. Kama tarehe 5 ilikuwa 5, muulize tarehe 20 atakula ngapi huyo.
Kaka, umemsikia ndugu yako?
Nimemsikia anajifariji huyo. Maneno ya kujifariji hayo. Unajua game za mtani bwana zinageuka. Mara nyingi sio kwamba football ndio inacheza.
Wewe, ile ilikuwa tarehe 5, ile ilikuwa tarehe 5.
Ushanifahamu?
Tarehe 20 jiandae.
Sawa, ile ni football. Mpira wa Simba na Yanga sio kuwekea 90% kwamba wanacheza watu. Ule unachezwa nje. Sisi kama Simba tunajinadi tarehe 20 tunalipa kisasi.
Kwa hiyo amwacha jifariji lakini atoboi. Mimi nina timu mbovu lakini huyu atoboi.
Kwa timu ipi ya kulipa kisasi? Kwa timu ipi?
Ile timu ina Clatous Chota, timu ina Jobe Fredi, si haba twajipapatua. Hey.
Hawa sasa hivi wanajitafuta, washafeli hawa. Yaani wewe sasa hivi unashiriki ligi gani kwanza?
Mimi NBC Premier League.
Kwanza sisi tarehe 20 tunaenda kufanya mazoezi.
Unaenda kufanya mazoezi na nani? Acha dharau bro, hizi dharau.
Sisi tunaenda kufanya mazoezi, tunaenda kujiimarisha, tunaenda kujiimarisha kwenye ligi yetu.
Hawa mashabiki wa Yanga unaona jinsi walivyo. Unaona mashabiki wa Yanga jinsi walivyo. Hawatusumbui, anajifariji.
Sisi tarehe 20 tunaenda kufanya mazoezi.
Yote katika yote.
Sawa, lakini inaonekana kama Pacome bado hayuko vizuri. Mtatoboa kweli?
Pacome hata asipocheza kwa timu ipi? Hajacheza mechi ya nani na Mamelodi, aje kucheza mechi ya Simba. Hata asipocheza kama Mamelodi wameshindwa kumfunga Yanga, hawa ataweza nini? Hawezi.
Inshallah bro, mimi siwezi kumaliza maneno, tusubiri tarehe 20, lakini mimi naamini tunalipa kisasi.
Ila tarehe 20 lazima ukandwe.